Mkuu wa Mkoa wa Tabora Paul Chacha amemtaka Katibu Tawala wa Mkoa wa Tabora Dr. John Mboya kuwasimamisha kazi watumishi wawili ikiwemo mkuu wa idara ya utawala na usimamizi wa rasilimali watu wilaya ya Sikonge Nicole Kayange na afisa usafirishaji wa wilaya hiyo Amani Ali kwa tuhuma za utovu wa nidhamu ikiwemo kuwajibu vibaya wananchi na wafanyakazi wanaofika katika ofisi hizo kutaka huduma. Akizungumza mara baada ya kikao cha baraza la halmashauri hiyo ya kujadili taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kilichowakutanisha viongozi wa mkoa, wilaya na wakuu wa idara za wilaya, Chacha amesema hatua hiyo inalenga kurejesha nidhamu kazini na kuimarisha utoaji wa huduma ya serikali kwa jamii.
Sasa tatizo la kutokushirikiana sawa sawa sijui linatokana na nini. Katibu tawala alichokisema hapa siku moja amenishirikisha pale ofisini kwamba kuna mtumishi mmoja amekuja, kuna moja mbili tatu, kamuuliza mkurugenzi, mkurugenzi akacheka naye akashangaa, lakini ni dalili moja ambayo haijakaa sawa, sio? Kama nipo mimi pale ofisini alafu namsikia mtu ameenda ana shida amefuata waziri wa TAMISEMI, Manake kuna katatizo ninako hapa ambako aidha kanaonekana au hakaonekani. Nafikiri pia katibu tawala hapa, hebu paangalie sawa sawa. Inawezekana hawa watumishi hawa kuna jambo lipo hapa, lakini inawezekana na wao tu wameamua kuwa jeuri tu basi, labda wanamdharau mkurugenzi, wana wakuu wa vitengo wanawadharau tu wakuu wa idara, na hayo yanaweza kutokea. Watu wanamlalamikia huyo afisa utumishi, sijui hasa una shida gani, wanakulalamikia, simama ukuone. Wanakulalamikia kabisa kabisa. Mimi unajua sio mnafiki Si mmepata kunijua jua. Unaelewa maana ya hayo makofi? Watu wanakulalamikia. Sasa kwa nini ulalamikiwe? Hii ofisi sio mali yako. Na sio mara ya kwanza. Mimi nimesikia kulikuwa siku moja kipindi fulani kulikuwa na watendaji hapa wawili, mara mtendaji kafanyaje, mara afisa utumishi sijui kafa, mwingine akafa. Kamati ya usalama imewahi kupendekeza mambo mengi tu, afisa utumishi mara huku mara kule mara hivi. Kuna siku moja nikataka hata nifunge safari nije hapa, lakini sijui nini kilitokea, nikatingwa na mambo mengi mengine. Kwa rasi saa zingine pia tunalea jambo. Kwa nini umlalamikie mtu mmoja? Tafuta afisa utumishi mwenye adabu na nidhamu, ahudumie hawa watu wawe na furaha. Vitu vidogo vidogo hivi havitakiwi kusumbua watu. Kwa nini mtu mmoja asumbue watu? Alafu nawaambie ni ukweli, ni Sikonge peke yake. Mimi natembea mno na mfuatiliaji wa mambo kweli, Sikonge peke yake ndio haya nayoyaona kizungumkuti. Kweli kabisa mnakusanya vizuri, lakini kuna watu hawana raha hapa, wapo tu kila siku wanaomba kuhama. Kwa tio nisimkute hiyo tio, apewe majukumu mengine, hata kama hayapo akae ofisini. Huyu afisa utumishi tena nilisha kukemea mpaka kwenye kamati ya usalama pale, wala hujawahi kujifunza. Lete mtu mwingine afanye kazi, ahudumie watu hao. Inawezekana hao watu hawana comfort tu kwa sababu ya watu wawili tu. Na nyinyi kama kuna mtu hajisikii tu kufanya kazi hapa, anaona amekosea njia, nenda ofisini kwa rasi kamuone. Usiishi hapa as umepewa adhabu ya kutumikia. Ukipewa kazi ya utumishi wa serikali, ujue unatakiwa kumhudumia kila mtu kwa moyo, kwa Kwa uzalendo, kwa unyenyekevu mkubwa,